Florent Ibenge, kocha wa Al Hilal Omdurman ambao ni wapinzani wa klabu ya Yanga hapo Jumapili kwenye mchezo wa marudiano ambao utachezwa huko Mauritania. Leo kwenye press amezungumza mambo mengi sana, lakini kilichowashtua watu wengi na kilichotushtua ni jinsi ambavyo anauchukulia huu mchezo. Kwake yeye anauona kama ni mchezo wa kawaida ambao yeye anauona hautakuwa mgumu kwake kwa sababu yeye aishafuzu, lakini anaona kama Yanga ndo ambao watakuja kuukamia kweli kweli kwa sababu wanauhitaji na hayo matokeo. Kwanza alianza kwa kusema huu sio mchezo muhimu kwetu, ni mchezo muhimu zaidi kwa wapinzani wetu, ndiyo maana utakuwa mchezo mgumu. Sisi tunafurahi kuona tulitumia nguvu kubwa katika michezo ya mwanzo ambayo imepelekea kufuzu mapema. Niwapongeze wachezaji wangu kwa kazi ngumu na kubwa waliotumia katika michezo ya mwanzo. Naamini tulitumia nguvu na presha kubwa tofauti na michezo tunayoenda kucheza sasa. Haitakuwa na presha kubwa kwetu bali ni kwa wapinzani wetu. Michezo ya ligi ya mabingwa siku zote huwa ni migumu, na kama unapata matokeo basi unakuwa katika nafasi nzuri ya kufanikiwa. Huyo ni Ibenge. Sasa wengi wameichambua hii kauli yake kwamba Yanga wakienda kwa mentality ya kwamba huu mchezo basi Ibenge hata ukamia, basi wanaenda kupoteana, kwa sababu Ibenge ndo kauli zake hizi hizi ambazo anakujaga nazo. Maana hata alipokuja Tanzania kauli yake aliyoitoa akasema anawaomba Yanga wasije wakafanya kama yale ambayo walikuwa wanayafanya Simba, kuwamwagia vitu au vitu ambavyo haviashirii kimichezo kwenye vyumba vyao vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo anaamini Yanga ni watu waungwana, watacheza mchezo mzuri. Sasa kilichotokea, na pia yeye katika kauli yake nyingine alidai kabisa kwamba mimi nakuja nikiwaheshimu Yanga kwa sababu najua Yanga ni wakubwa, so mimi nitakuja kama second team, kwa hiyo nitacheza kwa ajili ya kulinda tu nisifungwe magoli mengi, lakini kilichotokea wote mliona. So hii ni kauli nyingine ambayo Yanga lazima wawe makini nayo, kwa sababu wakienda kwa mentality ya kwamba Florent Ibenge ataitengeneza timu kwa ajili ya kwenda kurelax au watapanga kikosi ambacho si cha hatari, basi itaenda kuwatokea puani. So Yanga kama timu ya Tanzania ambayo wote tunatamani ifuzu, wote tunatamani hizi timu zetu ambazo zipo nje zote kupambania pointi, tunatamani zifuzu. So Yanga wasiingie kwa mentality hii ya kwamba wataenda kupitia mtelezo kutokana na kwamba timu ya Al Hilal imeshafuzu. Kwa hiyo hiyo itawatoa pia mchezoni, wataanza kucheza tofauti na vile ambavyo wao walijipanga. So mimi natarajia mechi nzuri tu, na mimi naamini, sidhani kama viongozi wa Yanga hizi kauli watazichukulia poa au watazichukulia simple sana. Naamini wao wataenda kwa jinsi ambavyo wamejipanga kwenda kupambania hii mechi au kwenda kupambana na hii timu kwa ajili ya matokeo ambayo watayapata. So tuangalie ni kipi ambacho kitatokea, lakini wakienda kwa mentality ya hiki ambacho amekizungumza kocha mkuu wa hiyo timu basi wataenda kupoteana. Lakini mimi naamini hawawezi kuenda kwa mentality hiyo, ila bali wataenda kwa mentality ya kwenda kushindana na kwenda kupambana kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, ambayo matokeo mazuri kwa Yanga ni kushinda tu. Yaani hakuna namna nyingine ambayo unaweza ukasema au kuzungumza kupitia huu mchezo ambao tutaenda kucheza kesho kutwa, ni kwa ajili ya kushinda tu, hakuna kingine ambacho kitawatoa Yanga. Lakini uzuri ni kwamba mechi nyingine ambayo imeshikilia hatima ya Yanga inachezwa leo saa 4. So leo tutajua hatima ya Yanga itakuweje. Kama TP Mazembe watamkazia MC Alger, basi mechi ya Al Hilal na Yanga inaweza isiwe ngumu sana kivo, japo ina umuhimu wake. So ni mechi ambayo itachezwa kesho kutwa huko Mauritania, itachezwa majira ya saa 4 za usiku kwa muda wa hapa Tanzania, lakini kwa muda wa huko Mauritania itakuwa ni saa 1 za usiku. So let's keep wait and see what the Young Africans they are going to do for Al Hilal Omdurman from Sudani. Yes, wote tunajua ni timu ya Sudani, ila ipo huko Mauritania kwa sababu wao ndo wameikaribisha kucheza ligi. So ni kutoka Sudani, lakini ni wenyeji sasa hivi wa Mauritania.